Karibu sasa bwana wangu baba mwangalizi. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Asante, asante, asante.
Jamani, makofi mengi sana kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ongeza tena makofi. Hebu sema tumewaka. Tunazimika tuzimiki? Aha. Amen. Amen. Asante sana. Amen. Barikiwe. Unajua hivi ni viwanja vya mkurugenzi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God wa DMS, viwanja vya mkurugenzi wa DMS. Kwa hiyo lazima viwe vina maajabu. Jamani, makofi mengi sana kwa mkurugenzi wetu pia. Mama mkurugenzi, kweli hivi viwanja vya mkurugenzi wa DMS na vya mama mkurugenzi wa DMS sio mchezo. Mimi ni Mhehe kwa majina, naitwa Mchungaji Fidelisi Kalinga. Wale ambao wapo leo siku ya kwanza, si kule Iringa kuna msemo unasema ukaonige likoko linung'a mung'asi peligenda, kweli aiva sandauli. Ukaonige likoko linung'a mung'asi peligenda, kweli aiva sandauli kuva ndauli. Yaani maana yake ukiona mnyama ananuka njiani anakotembea, anakolala kutakuweje? Sasa huyu mkurugenzi amewasha moto majimbo mengine huko, ni mnyama anatembea na harufu ya praise and worship. Je, huko anakokaa kutakuweje? Asante sana mchungaji sote. Huyu jamaa huwa anajua kama ananiwazia mema, ananipenda bure, kwa sababu tukikutana huwa ana furaha. Basi tu hatujawahi kula pamoja, lakini wala sijawahi kumpa hata 10,000, lakini tukikutana unaona anakufurahia. Mnayochungwa na huyu baba, mnachungwa na mtu mzuri. Yaani unajua mtu mwenye roho ya hivi utamjua tu. Kwa hiyo hata aliposema mkurugenzi anakuja mchungaji sote, basi nikajua huyu jamaa ni mtu mzuri. Tupige makofi kwa ajili ya mchungaji. Na rafiki yangu wa mbele nawaza nikupe kazi gani? Kila kazi ninayotaka kukupa naona ni ndogo. Huyu bwana aliwahi kunivamia usiku mmoja pale kanisani, alihubiri huo usiku akatoka. Sikumuelewa siku hiyo. Manake moto uliowaka pale kwa muda mchache, alafu akadisappear. Sasa nilikuwa nawaza huyu bwana namkuta wapi? Kwenye viwanja hivi nimekutana naye live na tumeyajenga. Jamani, amina. Yaani hiki ni chuma cha pua kwa kweli. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu. Mimi namalizia mkutano leo. Leo namaliza mkutano na naomba nisome mstari mmoja tu. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 37. Unasema, mstari wa 37 unasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Tuombe. Mungu wangu, umekuwa nami siku 4 za mkutano na leo ni siku ya 5. Naomba Bwana tena onekana kwenye viwanja hivi. Nipe nafasi niliseme neno lako kwa utukufu wako. Jivunie mavuno ya watu wanaokubali wokovu na wanaoponywa kwa mamlaka yako.
Asante kwa kumekuwa kwenye viwanja hivi tangu tumeanza kukusifu wewe na watumishi wa Mungu mbalimbali walioimba. Na sasa uwe pamoja nasi pia katika neno lako. Katika jina la Yesu. Amen. Ile kwaya yangu itaimba ule wimbo ule. Na mnaelewa na kwaya ya Isote unafikiri na wao niliwaambia. Maana nyimbo zao ni hizo hizo. Jamani, amina. Nimekuwa katika siku nne zote ninazungumza ujumbe unaosema Yesu ni nani. Siku zote nne nimemsema Yesu kama Masihi na kama mwana wa Mungu, na nimemsema Yesu kama Mwokozi kwa mapana yake, na nimemsema Yesu pia, nimemsema Yesu kama hakimu. Jamani, amina. Na leo nataka nimseme Yesu ni nani pia. Na nilisema Yesu anapotambulishwa yeye ni nani, maana yake anaeleweka, na akieleweka vilivyo, na yeye akatambua ya kwamba ametambulishwa ipasavyo na ameeleweka ipasavyo, anatenda. Jamani, amina. Jamani, amina. We utawaona hata katika msafara wake wale waliomtambua wakamwita mwana wa Mungu, wakamtamka nafasi yake. Wengine aliwauliza, unataka nikufanyie nini? Kwa sababu tayari wamemtambua ya kwamba anaweza kufanya jambo fulani, anaweza kufanya jambo fulani. Kwa hiyo shida iko kwenye kumtambua Yesu ni nani. Na jioni hii nimepata namna nyingine ya kumtambulisha ni nani. Hata tukihubiri Januari hadi Disemba hatuwezi kummaliza kumtambulisha Yesu ni nani. Wapo wahubiri rafiki zangu hapa, napotaja ni Mwokozi, wenyewe wanaweza wakaona lingine, wakaona lingine na lingine. Yesu anayo majina mengi, na hiyo majina ukiyaelewa ni yenye faida kwenye maisha yako. Leo namtambulisha Yesu, namtambulisha Yesu kama yeye ajaye. Hebu sema anaitwa yeye ajaye. Piga kelele tena, sema anaitwa yeye ajaye. Sikiliza nikwambie, maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania, bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye anakuja, wala hatakawia. Kwa yangu ijana. Miaka kadhaa iliyopita nilipoteza wazazi wangu. Mamangu aliondoka wakati bado nampenda na muhitaji, nikiwa mdogo kabisa, nikiwa na miaka 18. Mama aliondoka. Si jambo limechukua muda mrefu kuzoea. Akaniacha na wadogo zangu. Ameondoka, arudi tena. Haitwi yeye ajaye. Hata ukaenda kaburini, ukasafisha kaburi, ukasema na maneno wale ambao wanatumainia makaburi, haikusaidii chochote. Mama aliondoka, arudi tena. Mwaka 2021 baba naye akaondoka, akaniacha na wadogo zangu. Nilizani rahisi, nilikuwa mkubwa, lakini bado pamoja na ukubwa nililiona pengo. Nilikuwa nimejenga nyumba nzuri pale kijijini, lakini nilikuwa nafikiri nimejijengea, kumbe nimejenga kwa sababu ya wazazi. Ilipofika wakati baba ameondoka, ukienda unakuta nyumba yako, unalala, unaamka umuoni, na harudi tena.
Haji tena, amesha kwenda. Na hata atakapofufuliwa ni kivyake vyake, sio kwa faida yangu. Kwa hiyo naomba unisikilize ninaposema Yesu ni yeye ajaye. Nina maana ipi? Wengine hapa mmepotelewa na nyinyi na wazazi wenu kama mimi, na wapenzi wenu kama mimi, na wapenzi wenu wengine. Wengine wamepoteza mume, wengine wamepoteza mke, wengine wamepoteza watoto. Ninaeleza huzuni ya kuondokewa na mtu ambaye atarudi tena. Sio mambo ya kifamilia tu, yako na mambo ya kisiasa. Wako watu ni nguli duniani kwa kisiasa, kwa mambo ya siasa. Watawala wenye heshima zao katika ulimwengu huu. Ukienda kule Uchina, kuna mtu anaitwa Mao Zedong, aliondoka. Wachina walimheshimu, walifikiri ni Mungu, lakini ameondoka jumla, harudi tena Mao. Ukienda kule Cuba, utamkuta Fidel Castro wa Cuba yule. Aliondoka, hawezi kurudi tena. Alikuwa anategemewa na nchi yake. Kule Libya utamkuta Gaddafi ambaye alikuwa anatoa huduma zingine za jamii bure, lakini Gaddafi aliondoka. Walibya wanalia, lakini hawezi kurudi tena. Hata kwenye nchi yetu tumepoteza wanasiasa, tumempoteza Nyerere, tumempoteza Magufuli. Hawaitwi yeye ajaye, wameondoka jumla, hawarudi tena. Sikiliza nikwambie, hata kwenye mambo ya dini hali kadhalika. Wako waliokuwa na viongozi wao wamewategemea, lakini wameondoka jumla. Waanzilishi wa madini kama ya Ubudha, mwanzilishi wa madini ya kina Adventisti wameondoka. Waliowategemea wamebaki macho yametoka macho, lakini watu wao hawatarudi tena, hawaitwi yeye ajaye. Hata ukienda kule Uarabuni, ile karne ya 6 walikuwa na kiongozi wao, walikuja, walimheshimu sana, lakini aliondoka, haitwi yeye ajaye. Hao wote wametelekeza watu wao, hawawezi kuwarudia tena. Jioni ina mhubiri mmoja anayeitwa Yesu. Yeye hajawatelekeza waja wake, yeye alinyanyuka kaenda mbinguni, lakini peke yake anaitwa ajaye, anaitwa ajaye, peke yake anaitwa ajaye. Na huo ndio ubabe wa imani ya Kikristo, hasa waliookoka. Yule aliyewafilia msalabani, yule walioiweka imani katika yeye, atarudi tena, atarudi tena. Natangaza Kristo atarudi tena. Natangaza Masihi atarudi tena. Natangaza Emanueli atarudi tena. Natangaza Simba kabla atarudi tena. Sema amen. Wanyakyusa wanasema isakwisha. Huyo ndio tunayemtegemea. Na kwa nini umwamini leo? Kwa sababu yeye ni yeye ajaye. Wengine waliondoka hawarudi. Ukiweka imani katika wao umepotea, hawawezi kurudi tena. Kamanda Manyota Yesu Kristo peke yake ndio atarudi tena hapa duniani. Mshitue jirani yako mwambie hello. Mshitue tena mwambie hello, unaelewa hii? Na mko wengine mnaitwa Wakristo. Wewe unaitwa Mkristo, unasali, umeweka msalaba shingoni, hujampokea Yesu Kristo. Nataka nikwambie hakufaidi kitu. Leo hii njoo mpokee kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili Yesu yeye ajaye awe faida kwako. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Na kwa nini tunakuhubiri uokoke? Muda ni mdogo sana. Imeandikwa bado kitambo kidogo sana. Yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Hao waliokoka wa Pentekoste inaitwa tumaini lenye baraka. Mfuta machozi anakuja. Atakayetuondoa kwenye dunia iliyojaa bangi na chang'aa anakuja. Atakayetuondoa dunia iliyojaa madangulo anakuja. Atakayetuondoa kwenye dunia iliyojaa rushwa anakuja. Yeye ajaye anakuja wala hatakawia.
Tumemwamini yeye ajaye, hatujapotea, tunamsubiri bado kitambo kidogo, anakuja, anakuja. Na sikiliza nikwambie, kuja kwake kuna uthibitisho. Uthibitisho wa kwanza, maandiko ya Agano la Kale yanaeleza ya kwamba atakuja. Uthibitisho wa pili ni maneno yake yeye mwenyewe. Alisema ya kwamba nitaondoka lakini nitarudi tena. Ndio mmoja duniani amesema atarudi, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uthibitisho wa tatu ni malaika. Siku ile ananyanyuka, ile Matendo ya Mitume 1, wakati wanafunzi wanamtazama, malaika wakamwambia come on, rudini Yerusalemu. Huyo kamanda atarudi hivyo hivyo mnavyoona akiondoka zake, atarudi na mawingu hivyo hivyo, maana walimuona yule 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 anakwenda jamaa. Malaika wanasema atarudi kihivyo hivyo. Sema amen. Uthibitisho mwingine ni nyaraka zinasema. Jamani, amina. Tumemwamini yeye ajaye. Wewe unaye ulio kwenye viwanja hivi, mpokee Yesu. Anakuja. Yesu hajatelekeza watu wake. Wengine wote wametelekeza watu wao, wamebaki hawana tumaini. Lakini ukimpa Yesu maisha yako, unalipata tumaini lenye baraka. Unaanza kumsubiri Yesu. Na kitabu cha Waebrania, mwanadamu amewekewa kufa mara moja, baada ya kufa hukumu. Mstari wa 28 unasema kadhalika Kristo Yesu akishazichukua dhambi za alitolewa sadaka mara moja, akishazichukua dhambi za ulimwengu atatokea tena mara ya pili, atatokea tena mara ya pili kwa hao wanaomtazamia kwa wokovu. Ni peke yake anakuja. Sasa wewe unamwaminije mtu ambaye ameondoka hawezi kurudi tena? Unamwaminije? Atakusaidia nini? Atakusaidia nini ambaye hawezi kuja tena? Hiyo namba moja. Namba mbili, unawekeje kiburi kuto kumwamini huyu Yesu atakaye kuja tena? Kwa nini unaweka kiburi usimwamini? Maana pengine wengine wanasema aliondoka basi biashara imekwisha. Haijaisha, narudi. Kufumba na kufumbua. Hawa watakatifu nao ona wamepewa maandiko ya tahadhari. Wamepewa maandiko ya tahadhari. Kama Yakobo 5 mstari wa 9 unasema hivi ya kwamba ndugu, msinung'unikiane, angalieni mwamuzi amesimama kwenye mlango. Yaani hayuko mbali, yuko wapi? Yaani imetuambia tusinung'unikiane tu. Sasa wewe unaiba, wewe unaloga. Si tumepewa tahadhari hata kunungunika tu tusinungunike, kwamba kwa nini huyu hapa ameweka chombo hapa badala ya hapa, tukazua manunguniko. Ndio wenzako tunayojilinda nayo. Wewe una pombe mpaka kwenye friji, alafu unasema Mkristo. We vipi? We vipi? Unategemea sala ya mwisho ukifa usaliwe? Pale Iringa kuna sehemu moja wanaita kwenye makaburi ya kina Mwakiyeyeu. Ukipita kabla hujafika Tanangozi hapa nyuma, kuna gari moja ilikuwa iliacha njia ikakatishia kilabuni, ikawakuta wao wanakula wanakunywa ulanzi, ikawapiga pale pale. Yaani mtu anakufa na kisibiti. Lakini cheki kwenye mazishi walivyopewa raha ya milele na wakaangaziwa na mwanga. Na kidhibiti kabisa na lita iko mdomoni, mpe raha ya milele. Alafu sala ile haiko makini, kwa sababu wao wanaongea huko hawajatulia. Unaweza kusema Bwana mpe raha ya milele na mwanga milele uangapo, baadaye unasema raha ya milele uke Bwana. Kwa hiyo unaenda unaanzia juu unarudi chini, unaanzia chini unaenda raha ya milele mpe Bwana. Hivyo. Leo nakwambia usifanye mchezo. Yesu anakuja, atamulikisha matendo yote ya siri, atamulikisha maisha yako yote, atamulikisha yale yote unayofanya gizani, atayamulikisha yote. Leo mfahamu kwamba yeye ajaye anakuja, wala hatakawia. Dada mmoja aliolewa na ndugu mmoja. Yule ndugu akaenda nje kikazi kwenye majeshi ya ulinzi huko. Alipokwenda huko wakamdanganya. Baada ya kukaa muda kidogo wakamdanganya huku jamaa mnaita mapapalazi, wakamdanganya, mume wako kafia vitani hawezi kuja.
Yule bwana, yule dada alikaa muda mrefu, baadaye akakubali kwamba mume wake amekufa vitani, hawezi kurudi, kwa maneno tu. Siku moja ameingiza yule jamaa ndani kwenye nyumba ya yule mwanaume. Kumbe hiyo tarehe ndio jamaa anarudi. Jamaa kashuka airport, alishatanguliza gari moja la maana sana la kutembelea mke wake. Na aliposhuka akasema nataka nimfanyie surprise. Nitafuata vifaa vyangu vyote bila kujua mimi nashuka. Na unajua safari zingine za kijeshi sio lazima uambie unashuka lini, utoe taarifa. Saa zingine unaweza kurudi ghafla tu. Akaondoka na gari lake la zawadi na mazawadi yake mengine juu ya gari. Kufika nyumbani anamwambia mke wangu fungua. Mama akushituka, anashangaa sauti ni ya mume wake mpendwa aliyempenda sana, lakini alifikiri hatarudi. Kaingiza jamaa ndani, fungua. Mama naangalia ile jamaa lenyewe lilimo mle ndani, hata kupiga mswaki alijui. Jamaa harufu ya perfume inanukia akiwa nje. Anaangalia yule mama, anatamani alichimbie kaburi ile jamaa alitumbukize mle lifie chini, haiwezekani. Fungua, lina mtu mwingine ndani. Mama yule na mtu mwingine ndani. Jamaa anasema nimekuja mke wangu, nimeshinda vita huko niliko, risasi zimenishindwa, mimi ni mshindi, nimerudi. Fungua. Mama kufungua ni ngoma nzito, kwa sababu liko jamaa mle. Yule bwana ilibidi alipojua ahame, aondoke jumla na magari yake na zawadi, akaanzishe maisha kwingine. Ndivyo itakavyokuwa wewe kama hutaamua kumpokea Yesu leo. Anaporudi kuchukua kanisa lake, anataka akute watakatifu, anataka akute waliookoka. Kama hujaokoka utasikia tu harufu ya ubwabwa, lakini kula huwezi kula, maana akishuka hachukui kila mtu, anachukua watakatifu peke yao. Mimi sijaishi sana kule Iringa, kwetu ni Mafinga Mafinga kule. Siku moja nimekwenda kule, nikamkuta ndugu yangu mmoja anakwenda kuvua samaki. Nikamuuliza, una samaki aina gani mnampata kwenye mto huu? Maana kawaida ya mvuvi lazima ujue aina ya samaki na ujue zana gani naitumia kuvua samaki huyo unayemtaka. Yule ndugu akanijibu kwa Kihehe, akasema cheki onike. Unajua maana ya cheki onike? Yaani maana yake kitakachozuka hicho hicho, awe mjusi awe kaa, chochote kitakachoshuka shambo mimi nakichukua tu. Kaa tunaita ngadu. Na alikuwa ananabirika, anasema cheki onike, chochote kitakachoonekana mimi hicho hicho, kama kimeshika ndoano nachukua. Nataka nikwambie Yesu haji kuchukua cheki onike, anakuja kuchuja. Atafanya mchujo mkali na mkubwa. Amua kuokoka leo, Yesu akutengeneze, Yesu akusafishe, uwe na sifa ya kuondoka naye anapokuja kulichukua kanisa lake. Hawezi, hawezi. Kama kuna kwa lugha ya Kiingereza wanaitaje? Mtu mchaguzi wanaita selective. Kama kuna mtu selective tena wakati wa kuja kulichukua kanisa ni Yesu. Sasa hivi wewe njoo tu, njoo. Nilikwambia tunakuja kwa Yesu na miguu imepinda, anainyoosha mwenyewe, anatutengeneza. Anapokuja kulichukua kanisa atakuwa selective, atakuwa na machaguzi. Hataki waingie wababaishaji kule, uingie na tamaa tamaa zako kule. Ukiona binti tu anatembea hivi unatamani mpaka unajigonga kwenye mti, utatamani malaika kule. Uingie na tabia za wizi, utaiba dhahabu kule. Uingie na tabia za ulevi kule, utakunywa mto wa maji ya uzima pale mpaka yaishe. Unafikiri pombe? Very selective. Kwa sababu aina ya mji tunaokwenda unalingana na aina ya watu wanaotakiwa wakae. Lile ni jiji la mraba mwanangu, jiji lililojengwa kwa thamani kubwa za pesa. Siku moja nilipokuwa nasoma chuo cha Biblia, mkuu wangu wa chuo alinitaka tuondoke tufate mizigo fulani mashambani. Nikavaa nguo ambazo zinalingana na kazi nayoendea, zinazoweza kunifanya nibebe magunia ya mkaa, kwa sababu mimi ni mwanachuo, ni mwanafunzi.
Tukaondoka. Tulipoondoka tumezunguka huko, yule mkuu wangu alikuwa Masai. Baadaye kumbe kuna sherehe moja kwenye ukumbi mmoja wa maana sana. Alitakiwa apitie huko. Akaona tunachelewa kurudi chuo, tupite kwenye huo ukumbi. Tukaenda kwenye huo ukumbi. Nikamwambia mwalimu, tafadhali wewe ingia, mimi niache hapa hapa na mkaa wangu. Mwalimu akaforce. Haiwezekani mimi na kadi ya double hela yangu itakuwa imeenda. Alikuwa na uchungu yule bwana, unafikiri pale. Nikamwambia mwalimu, nilivyo hivi naomba uniache. Akanilazimisha. Sitaisahau siku ile. Nimekaa humo ndani na mashati yangu na taa kila zikimulika kamera zinanimulika mimi. Niko vibaya, nilijifunza kitu siku ile. Nainamisha macho nafikiri nimelewa. Sababu naona aibu nilivyo, sistahili kuingia pale kwenye ule ukumbi. Sasa huo ni ukumbi wa duniani. Ukumbi wa mbinguni, lile Yerusalemu, jiji la Baba, ni jiji la thamani sana. Lazima ubadilike, uoshwe kwa damu ya mwana kondoo, utolee mataputapu yote na matakataka yote, uwe mtakatifu ili ufae kuingia lile jiji la mlaba. Naomba usimame, wanakwaya njoni tuimbe pamoja. Na mama mchungaji na mchungaji njoni tuimbe pamoja. Alafu tutakuombea. Nitakuombea. Jioni hii tunapomaliza huu mkutano, nitakuombea ufanye maamuzi ya maisha yako ya kumpata Yesu yeye ajaye, na wewe mtu wa kanisa uliyeokoka. Haya ni maneno ya matumaini kwako. Yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Wacha wakung'onge, wacha kuone mjinga, wacha kuone mshamba, wacha kuone wewe kijana, wakuone wewe kama umepitwa na wakati, wacha wakuone. Lakini Yesu anakuja. Kaa na Yesu wako, usimwache. Wewe ambaye hujaokoka, nataka nikwambie maisha sio haya. Kuna starehe gani leo? Starehe gani leo ambayo ni starehe ambayo haiwezi kukupindisha mdomo uwe kama umepigwa shoti ya umeme? Dunia haina starehe yoyote. Yoyote. Na dunia inachakaza, dunia inamaliza. Mimi nilianza kuja Dar es Salaam mwaka 1988. 88. Wakati huo waimbaji wa nyimbo za Injili, nani rafiki yangu yule ametoka yule, walikuwa wachache sana. Alikuwa anaimba Mwasumbi. Ndio walikuwa wanaimba imba au unapata vikaseti kaseti huko mtaani, waimbaji binafsi hao. Nilikuwa nafanya biashara zangu kwenye masoko Kariakoo, Tandale, kwenye magodauni ya kina Mohamed Enterprise, Fida Hussein, nilikuwa nafanya huko, nafikia Magomeni pale. Saa za anasa zile, wenzangu wanakwenda Billicanas, ndio maeneo yalikuwa starehe Billicanas, uwanja wa Fisi. Sasa hivi wameugeuza unaitwa uwanja wa nini? Wa Sifa. Makondeko ilikuwa siku. Wakati wa mabasi ya usiku, sasa hivi yamerudi usiku. Wakati wa mabasi ya usiku. Mimi nilikuwa pale Magomeni nachomeka VCD vyangu wakati tulikuwa tunaita cassette. Nachomeka zile za kina Mwasumbi zile ndio naimba. Na za kina nani? Mzungu fo. Kwa ajili yetu amezaliwa mtoto. Tiri, tiri, tik, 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 tik. Amezaliwa mtoto mwanaume. Ndi, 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 ndi. Hakuna mwanaume mwingine kama Yesu. Ndio nimeweka nasikiliza. Wenzangu wako Billicanas, wako uwanja wa Fisi. Wewe unaenda uwanja wa Fisi utakuwa salama. Na walinicheka sana. Huko masokoni nafahamika, ukienda pale Tandale wako waliobakia bakia, lakini wanakoolea mgongoni, wananiita Kapinga. Mimi nilikuwa na Yesu, sikuwa naenda huko, namsubiri yeye ajae. Mpaka sasa unanioneje? Naweza kufanya mazoezi hata na chapa nyota. Miaka 55 unafikiri niko form 6. Mpe Yesu maisha yako jioni ya leo. Anakuja kuwachukua watu wake, hajawatelekeza waliomwamini. Kwaya twende. Na mimi naimba na nyinyi leo. Iache, unaona? Tunaweza kusimama wote. Thank you Lord.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, yuaja chukua kanisa lake. Bwana Yesu, Bwana Yesu, yuaja chukua kanisa.
Huyo
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Kofi na vigelegele.
Tutaondoka na Bwana, tutaondoka na Bwana Yesu. Tutaondoka na Bwana, tutaondoka naye. Tutaondoka na Bwana, tutaondoka na Bwana Yesu. Tutaondoka na Bwana, tutaondoka naye. Tutaondoka na Bwana, tutaondoka na Bwana Yesu. Tutaondoka na Bwana, tutaondoka naye. Tutaondoka na Bwana, tutaondoka na Bwana Yesu. Tutaondoka na Bwana, tutaondoka naye.
Ole kwa wale wote watakaobaki, ole kwa wale wote watakaobaki na yule mpinga Kristo jamani, na yule mpinga Kristo jamani, maana dunia itashikwa na yeye, oh, mpinga Kristo, mpinga Kristo. Watenda dhambi watalia, walevi watalia, wachawi watalia, wasengenyaji watalia, majambazi watalia, maana dunia itashikwa na yeye, oh, mpinga Kristo atatawala dunia hii.
Ay, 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 ay.
Amen.
Vigelegele kwa Yesu.
Tutaondoka na Bwana,
Tutaondoka na Bwana. Tutaondoka na Bwana. Tutaondoka na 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 Tutaondoka na Bwana. Tutaondoka, tutaondoka na Tutaondoka na Bwana. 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 Tutaondoka na Ay, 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 ay. Eh, eh. Ah, ah, ah. Vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Tutaondoka Bwana.
Wateule
Tutaondoka na Bwana. Tutaondoka naye.
Wateule.
Tutaondoka na Bwana. Tutaondoka naye.
Wateule.
Tutaondoka na Bwana. Tutaondoka naye.
Wateule.
Tutaondoka na Bwana. Tutaondoka naye.
Tutaondoka naye. Amen.
Hallelujah.
Shandarabakandarabashaka. Yuko mtu ananisikia, tulia hapo hapo ulipo. Tulia hapo hapo ulipo. Natamani wahudumu kwa makini kwenye pande zote ambapo watu wamesimama kwenye mkutano. Yesu hatamani apotee hata mmoja. Lango bado liko wazi. Ni Yesu atakapokuja kulichukua kanisa, lango litakuwa limefungwa. Kitafunguliwa kipindi cha dhiki kuu chenye miaka 3.5 dhiki ya kwanza na miaka 3.5 dhiki inayozidi zaidi, yani kwa maana ya jumla miaka 7. Theologically ni kweli wako watu wataokoka kwenye kipindi hicho. Hatusemi kwa damu yao, maana damu inayookoa na kutakasa ni ya Yesu. Lakini mazingira yatakuwa ni magumu sana sana sana.
Ni neema ya Mungu tu kwamba atabakiza nafasi nadra kama tundu la sindano la mtu kuamua kuokoka. Kitakuwa kipindi cha mateso mazito ambaye hajawahi kutokea duniani kote. Mapigo ya aina tatu yameandaliwa kuichakaza dunia hii. Yako mapigo yanaitwa mapigo ya mihuri, yana ufafanuzi wake. Kila muhuri unafunguliwa, linashuka pigo la ajabu la kupiga dunia hii. Yako mapigo yanaitwa mapigo ya baragumu. Malaika anapiga baragumu na malaika saba wamejipanga kupiga baragumu zao pale. Kila baragumu inayopigwa inaachilia mapigo ya hatari. Yako mapigo yanaitwa ya vitasa. Sio vitasa hivi vya ngumi vya kina Mandonga na vya kina Mwakinyo. Hiyo ni aina ya vitasa. Kuna kama ghadhabu inamiminwa hivi kwenye chombo fulani maalum, alafu dunia inachakazwa, inachanika chanika vibaya. Hakuna mrembo wakati huo, atajifanya yeye mrembo. Hakuna mtu atashusha suruali, watapandisha wote. Lakini wateule waliomwamini Yesu, na ukimwamini Yesu kwenye mkutano huu, watakuwa wameshaondoka. Wana darasa lingine mbinguni. Wana miaka mitatu inaitwa hukumu ya watakatifu, Bema City. Wana miaka mitatu na nusu inaitwa harusi ya mwanakondoo. Yaani tutakuwa na sherehe miaka mitatu na nusu, atakomesha sherehe zote zilizofanyika duniani. Hii sherehe hata angeifadhili Bill Gates angefilisika. Miaka mitatu na nusu, ukipigia simu mtu niko kwenye sherehe mpaka ifike miaka mitatu na nusu. Hayo ni marupurupu ya watakatifu. Ni kama starter ya raha ya watakatifu kabla hawajaingia mbingu mpya na nchi mpya. Lakini cha kwanza umpe Yesu maisha yako leo. Ikitokea umekata roho, umekufa, iwe kwa ajali, uende mbinguni. Maana wewe ukifa leo, kama umempa Yesu maisha yako, unaenda mahali panapoitwa paradiso. Zamani palikuwa panaitwa kifuani kwa Ibrahimu, lakini baada ya kifo cha Yesu na kufufuka kwake palitengwa mahali pale panapoitwa kifuani pa Ibrahimu. Watakatifu wakachomolewa, wanakaa mahali panaitwa paradiso. La wanayoipata wanafikiri wamefika mbinguni, kumbe bado. Ukifa katika dhambi unaenda mahali panaitwa kuzimu. Kwa Kiebrania wanaita Sheoli, Kiyunani wanapaita Hades. Roho yako haizuri, iko pale inabanwa. Mapepo ndio yanafanyia mazoezi kwenye meno yako hapo. Kukutandika unafikiri umefika motoni, kumbe bado. Kisa uasherati, kisa wizi wa simu, kisa cha kuchanja chanja chale kwa waganga. Mbona wenzako tumechomoka huko? Mbona wenzako tumetoka huko? Kisa mziki wa kunengua viuno namna hii, unafikiri nyigwi. Mbona wenzako tumechomoka huko? Nakupa fursa hii kama mhubiri jioni ya leo, hata unanitazama mtandaoni, nakupa fursa ya kuamua kuokoka. Huharibikiwi kitu ukiokoka, unaharibikiwa dhambi tu. Unaanza maisha mapya ya amani huku unamsubiri Yesu. Nataka ufunike macho yako nikuombee. Bwana Yesu, angalia umati huu. Nimewahubiri habari zako wewe kwamba wewe ni yeye ajaye. Hujatutelekeza, unakuja. Uliwaambia wanafunzi kwa kinywa chako na malaika walisema. Na hivi sasa dunia nzima inakusubiri, na ishara ulizozisema kwamba zikitokea tujue uko karibu, tumeshaziona karibu zote. Nimewahubiri watu wao kwamba unakuja, na hili ni tumaini lenye baraka. Jivunie wanawake na wanaume wanaoanza safari ya kukusubiri wewe ujae, watakaotia mafuta leo kwenye taa zao, ili unapokuja waziwashi. Wanaonisikia na wananitazama kwa macho na wanaonisikia na kunitazama kwa macho mtandaoni, naomba Mungu wajalie. Najua iko roho inawafunga, wanaona kama kuachia dunia hii, wanaona kama ni hasara kubwa, lakini ni hasara kubwa zaidi watakapopoteza roho zao jehanamu. Bwana, wape ufahamu, wageuke, waziache hizo njia zao, wakukimbilie wewe Yesu. Asante Yesu kwa sababu utawasaidia watu wa amani na wapenda na hutaki wapotee.
Katika jina lako takatifu. Tukiwa kwenye utulivu hivi hivi, unasema mchungaji, niombee. Mimi nisikia mahubiri haya miaka 37, 38 iliyopita nikaamua kuokoka. 1987 tarehe 25 mwezi wa 4. Na unasema mchungaji, nimesikia mahubiri haya naamua kuokoka. Mimi niliokoka kijana mbichi kabisa, nilikuwa na miaka 18 nadhani muda huo. Yesu amenisaidia mpaka leo. Unasema na mimi naamua niokoke leo. Nyosha mkono wako juu nikuombee. Hapo hapo ulipo nyosha mkono wako juu namna hii. Nikuombee. Wale mlioko kwenye machuma kule, Mungu awabariki sana. Heshima mliotoa kusikiliza maneno ya Mungu. Unaweza kunyosha mkono wako nikuombee. Unasema mimi nataka kuokoka mchungaji, niombee niokoke. Nyosha mkono wako juu. Nyinyi ambao mko hapa chini, nyosha mkono wako juu. Ninakuombea sasa hivi. Rudia maneno haya nyuma yangu pamoja na wewe uliko ambaye unaangalia ukiwa mtandaoni. Huku umenyosha mkono wako, sema Bwana Yesu, nimesikia maneno yako ya kwamba wewe unaitwa yeye ajaye, utarudi tena kuwachukua watakatifu wako. Na mimi leo nioshe kwa damu yako, niwe miongoni mwa wale watakaochukuliwa na wewe utakapokuja kulichukua kanisa lako. Nisafishe moyo wangu kabisa na udhalimu wote. Nataka nianze upya maisha yangu, niungane na wenzangu waliofanya hivyo, nianze safari ya kwenda mbinguni. Futa jina langu kabisa kwenye kitabu cha hukumu, kisha naomba uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Naomba fanya hatua moja pamoja na huyo mhudumu aliye karibu na wewe. Njoo hapa tukuombee. Na kusubiri hapa nikuombee tumalize mkutano wetu. Njoo mara moja nikuombee. Kuna watu wako kule juu, Mungu akubariki. Shukia upande wako, shukia mkono wangu wa kushoto. Roho za manabii watii manabii. Wewe unaanza kuwa nabii wa Bwana sasa, umeamua kuokoka. Shukia upande wa huku, njoo hapa. Nikutamkie baraka kabisa. Tumebakiza miezi michache kufika mwezi wa 12, umalize mwaka huu kwa ushindi, umalize mwaka huu kwa shangwe. Na nyinyi mliokuwa mmenyosha mikono hapa katikati, njooni hapa. Nataka niombe na nyinyi maombi ya baraka, na nitakupa mkono wa pongezi pamoja na mchungaji kiongozi, kwa sababu wewe ni shujaa. Piga makofi kwa ajili ya mashujaa wanaokuja haraka kwenye mkutano. Wewe ni shujaa, uliamua kukimbia ulimwengu. Asante sana, asante sana binti, asante sana na mwingine anayekuja huku, asante sana. Huwezi kumficha Yesu moyoni. Kama umempata moyoni, nimekuombea sala hii ili ufaidike naye. Ni muhimu kumeleza mbele za watu kwa wazi kwamba mimi nimeamua kumpokea Yesu. Itakusaidia sana katika maisha yako. Ninakusubiri ushuke hapa. Alafu tunaenda kuomba kwa ajili ya watu wenye shida mbalimbali. Umekuja kwenye mkutano lakini unasema mchungaji, maisha yangu kwa kweli namhitaji Mungu. Ndapita kwenye mambo magumu sana. Nataka nikuambie, Yesu anaponya na anaondoa watu kwenye shida zao bure. Na wewe njoo hapa, tutakuombea. Wewe umekuja unayo changamoto, unahitaji maombi. Huelewi nini kinaendelea kesho. Huelewi shetani anawaza nini juu ya afya yako, juu ya watoto wako. Njoo hapa nikuombee. Watu wa bonde hili la Makongo, nadhani mnanisikia, naongea Kiswahili kizuri tu cha Kitanzania. Njoo hapa tuombe na wewe. Bwana yuko hapa. Huyu Yesu sio anataka tumsubiri huku tunalia na magonjwa. Anatuponya, anatupa shangwe na furaha tunapomsubiri. Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maisha
Maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema,
wewe
wewe ni mwema,
imba, sina cha kukurudishia,
sina cha
E Bwana, kwa fadhili
zako maishani mwangu,
maisha umefanya yaliyo
makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Imba sina cha kukurudishia e Bwana kwa fadhili zako maishani mwangu, umefanya yaliyo makubwa.
Sina
Wewe ni mwema, ni mwema.
Wewe ni mwema.
Imba mara mwisho, sina cha kukurudishia,
Sina cha
kukurudishia e Bwana kwa fadhili zako maishani
mwangu,
umefanya yaliyo makubwa.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Weka mikono kwenye moyo wako, tunaenda kukuombea. Tunaenda kuvuruga kazi za ibilisi zilizokuwa zinafanya kazi kwako zisifanye tena. Najiachie kabisa. Iko operation inapita hapa, iwe ni kwenye afya yako, iwe ni kwenye ukoo wako, iwe ni kwenye masomo yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hila za adui, mipango ya mashetani, kila aina ya utendaji kazi wa shetani juu ya maisha ya watu hawa tunauondoa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Laana na mikosi viondoke kwenye maisha yao,
Kwa jina la Yesu.
viondoke kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila kifungo kikuachie tangu leo, vifungo vya giza, vifungo vya majini, vifungo vya vinyamkela, vifungo vya ushirikina, haya toka, come out.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia
Shakomeshe rabakata rabakomba rambo sharia korabayakati shanda rabakamo yas hasha konterias.
katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Teketea kwa jina la Yesu, teketea, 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 teketea kila roho ya uovu, kila utendaji kazi wa adui, teketea kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu.
Haya, chomoka pale, chomoka mashetani pale, chomoka pale, wewe pepo, chomoka.
Achia. Achia.
Haya, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu,
Achia. Toka.
chomoka kwa jina la Yesu. Shoka pese toriba rakome shakatobia rambo shakataraba shandarabakata.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Vifungo vyote vilivyokufunga, vilivyofunga maisha yako, ninaviamuru vikuachie, ninaviamuru vikuachie.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hapo pepo wanatoka hapo kwa mtoto, wanatoka pepo hapo, wanatoka hapo, wanatoka pepo hapo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, toeka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu msogeze huyu dada, msogeze huyu dada, Sheka Polias, msogeze hapo, msogeze huyu, huyu hapa, huyu msogeze hapo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Embe shakapoka shayak rakopesha kota bo rambo shakaposha katayas.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila kifungo kilichokufunga tangu sasa, vifungo vyote vikuachie.
Mwache asimame, asimame huyo. Sogeze huko. Sogeze huko.
Natangaza neema ya Mungu iwe juu yako, mwanzo mpya wa maisha yako uwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Shendelebokayas shota masaka, mlete dada huyu, mlete dada huyu, mlete dada huyu, mlete dada huyu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Ramarabakanda rabasha sheke mene mesheke nama na mashika. Hebu shika tumbo lake, shika we mama, njoo shika tumbo la dada huyu, shika tumbo la dada huyu, shika tu tumbo lake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kazi zote za giza, mizimu yote, mashetani yanaachia. Haya, achia kwa jina la Yesu.
Mashetani, majini, maroho ya mateso mliokamata hatima ya mama huyu
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, achia.
Mwache katika jina la Yesu.
Haya, toka kwa jina la Yesu.
Mwache tangu leo.
Ukichaa toka.
Ninakufungua.
Haya, achia.
Ninakufungua.
Kuchanganyikiwa.
Ninakufungua.
Achia.
Vifungo vilivyokufunga, vinavyofanya ukose amani, vinavyofanya ukose utulivu, na vifungua vyote.
Haya, toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Oh, kemes, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, hila za adui, vifungo vya mashetani, kila aina ya mtesi kwenye maisha yako akuache, toweka, toweka kila kifungo kilicho ndani yako na kikuache sasa, kikuache, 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 kikuache.
Kwa jina la Yesu. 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 Achia. Haya, toka. Hama.
Nyinyi pepo mnatoka, mnatoka, mnatoka.
Achia. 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 Achia.
Amri ni amri.
Achia.
Haya, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
Achia. Achia. Achia.
Now, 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 now.
Achia. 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 Hama kwa jina la Yesu.
Yes. Shake kopesa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia, achia. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Kila aina ya kifungo kilichokufunga ninakiondoa, ninakiondoa, ninakiondoa kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Hama kwa jina la Yesu. Hama kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh, sheke. Oh, sheke. Shere.
Achia. Achia.
Shere mlete kijana.
Achia.
Rebere bekenda. Shanda la bakati.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Sheka posa. Hebu nipe mkono. Nipe mkono, nipe mkono. Nipe mkono.
Katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, namleta kijana huyu, namtoa katika kudidimizwa kwake, zile roho zilizomkandamiza asione kibali, asione kesho yake kubwa, naziondoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Natamka neema kubwa iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Naomba mkae hapa. Wewe dada njoo. Rudia maneno haya, nipe mkono. Sema, Bwana Yesu, tangu leo ninakataa kumilikiwa na nguvu za giza. Ingia ndani ya moyo wangu, nisafishe kabisa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pepo mliobaki malizika.
Achia kwa jina la Yesu.
Hapa sio penu. Haya, muondoke. Toka. Hatuna mwafaka na nyinyi. Tunawaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Haya, ng'oka, malizika. Malizika, mwache binti huyu. Mwache binti huyu huru. Toka! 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mwachie. Shekepokataraba yako tesi. Rakaposhanda bosh. Remo shaka posi. Rimo moshaka. Shendere bokayas. Jesus. Hebu nitazame mimi. Nitazame mimi binti. Nitazame mimi. Sema asante Yesu. Nilinde. Nisivamiwe na nguvu za giza tena. Na kutegemea wewe. Usiniache. Amen. Pigia Yesu makofi jamani. Nyinyi mliokoka naomba nipe mkono hapo. Na wengine mliokoka wakati mziki mmoja mzito unapigwa. Pastor Timo, napenda wapige mziki ule wa wimbo wako ule. Wanaweza. Nina amani. Ule mziki ule waelekezwa wapige huo wakati mliokoka kwenye mkutano mnakimbia haraka. Nije niongee na nyinyi dakika mbili hapa. Msogee hapa. Msogee hapa nyinyi mliokoka kwenye mkutano tangu siku ya kwanza, naomba njooni hapa. Na nyinyi mliokoka leo njooni hapa, msogee hapa. Kama uko huko uliokoka kwenye mkutano, njoo nikupe mkono wa baraka leo siku ya mwisho hii ya mkutano. Njoo hapa, njoo hapa. Asante sana. Thank you Jesus. Sogeeni hapa. Nyinyi mmeanza safari ya kwenda mbinguni. Na nataka niwape mkono. Kwanza mpande jukwani kabisa huko. Niwape upendeleo, pandeni jukwani. Wanapopanda piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Nina amani moyoni mwangu. Nina amani moyoni mwangu. Nina amani moyoni mwangu.
Kama uko mbali kule kimbia njoo huku.
Nina amani moyoni mwangu.
Oh.
Nina furaha moyoni mwangu.
Makofi namna hii.
Nina furaha moyo.
Moyoni nina amani, moyoni
Nina amani, nina amani moyoni mwangu. Nina amani moyo.
Amani pamoja na yoyote, amani sikuipata. Bwana Yesu akaja akanijaza amani, akanijaza furaha moyoni mwangu. Nilitembea mimi duniani kote nikitafuta amani, sikuipata. Bwana Yesu akaja akanijaza amani, akanijaza furaha moyo.
Sema twende, sema twende wewe.
Nina amani moyoni mwangu, nina amani
Music sasa.
furaha, nina furaha moyoni mwangu, nina furaha Vigelegele.
moyoni Amen. Amen. Hawa ni wahubiri wenzangu wa kesho hawa.
Hatari sana.
Mimi niliokoka nilikuwa na miaka 18, lakini nilikuwa na tumwili utu utu. Tumitu dogo dogo tu hivi hivi. Leo mimi ni mhubiri.
Amen.
Tusiwadharau hawa. Wana kitu hawa.
Amen.
Na Bwana wakuze, msimwache Yesu, sawa?
Amen.
Msimwache Yesu.
Amen.
Baba yenu mchungaji yuko hapa na mama yenu yuko hapa.
Amen.
Msiache kanisa. Na Bwana atawasaidia.
Christopher yuko wapi? Christopher.
Amina.
Christopher Julius.
Mungu awabariki sana.
Barikiwe sana.
Ngoja niwaombee baraka. Mungu naomba walinde na kuwatunza hawa watoto wako wazuri wanaoitwa kwa jina lako, waliokupokea wewe kama mwokozi wa maisha yao.
Thank you, Jesus.
Walinde na mabaya yote, wafanye wadumu kanisani. Wengine hawajafika hapa na wao utawatunza. Walio masomoni wasaidie sana, wape kukimbia na kuchukia dhambi, waishi maisha ya kukupenda wewe, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Amina.
Karibu mchungaji kiongozi.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Ngoja msiondoke. Nikiangalia hili kundi sioni kama ni la Gaudens hili. Hili sio la Christopher hili kweli? Si ndio eh? Yaani nikicheki hapa ninaona jeshi la hatari hapa. Nawaona wainjilisti, nawaona wachungaji, nawaona wahubiri, nawaona viongozi, naona wafanyabiashara wakubwa, naona wabunifu wakubwa, naona wasanii wakubwa, naona waandishi wa vitabu, waandishi wa movie. Jamani, mnanielewa ninachoongea? Na unajua kazi ya Yesu ni kutengeneza, ni kushape. Kwa hiyo nikiwacheki hawa ninaona Yesu anaingia, anawaingiza kwenye karakana yake ili afanye kazi. Sasa huyo baba yenu huyo hapa. Naomba mfuateni huyo, mfuateni huyo, mfuateni huyo. Dakika moja, kuna maneno machache. Nani, Gaudens, ungana naye, wasaidie. Nenda, nenda pamoja naye. Nenda, nenda, nenda tukaseme nao maneno machache ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani kusikia amina kubwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niombe usimame sasa tumalize mkutano wetu. Hivi wana PHID mmeonaje hii kitu? Si inatakiwa iendelee hii?
Amen.
Ah, hii imeleta safi, imekuwa safi sana. Safi sana. Niombe usimame, simama juu kabisa. Tumshukuru Mungu wetu. Bwana ametusaidia, eneo letu hili limekuwa salama kabisa. Na kwa injili hii hata mazingira, hali ya hewa imenyooka. Nitikieni amen. Nimlete makamu mkurugenzi wetu Veronica Mleo atamke baraka za Bwana basi kwa niaba yetu. Jamani, amina. Juzi alituombea mtunza hazina, leo atuombee makamu. Baraka za Bwana za uinjilisti. Nitikieni amen.
Haleluya. Basi kwa kumheshimu Mungu tutulie na kufunga macho yetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaliinua, tunalibariki, tunalitukuza jina lako, jina takatifu linalopita majina yote, jina lenye nguvu, lenye kuokoa na kuponya. Tumekuwa mahali hapa toka siku ya Jumatano na leo ni siku ya Jumapili.
Tumeuona mkono wako mkuu sana. Tumeuona uweza wako sana Bwana. Tumeziona nguvu zako Yesu. Tumeuona wokovu wako Bwana. Tumeiona neema yako katikati ya anga hili. Tumejisikia vizuri ya kwamba Bwana ulikuwa pamoja na sisi. Na jioni ya leo tena umekuwa pamoja na sisi kwa nguvu sana. Tunalibariki jina lako Yesu. Tazama mkutano huu Bwana, jioni ya leo wamesikia tena lile neno lako la uzima walilosikia kwa siku 5, lakini bado lina nguvu hata leo. Na leo tena Bwana tumesikia kutoka kwako. Ninaiachilia hii mbegu Bwana ikawa imedondoka katika udongo ulio laini na mzuri, ukamee katika jina la Yesu Kristo. Ninaiachilia neema ya wokovu, ninaachilia ushindi, ninaachilia uzima na uponyaji kwa waliolala vitandani, kwa waliochoka na kukata tamaa, ninawaachilia kuinuka tena. Anga hii nalifungua kwa jina la Yesu. Mahali hapa Makongo na viunga vyake, eneo hili la wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam nzima, na watu wote wanaotutazama kwenye mitandao ya kijamii, tunaachilia neema yako Bwana, ya kwamba Mungu wa Israeli uliyetembea mahali hapa ukawatembelee katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante. Mioyo yetu ina shukrani mbele zako ya kwamba umeponya, ya kwamba umefungua, umeweka huru, umeanza tena safari upya ya maisha ndani ya watu wako na watoto wako. Tunakubariki Yesu. Asante kwa mhubiri wetu mzuri sana. Asante kwa waimbaji wetu wazuri sana. Asante kwa kila mmoja mmoja Baba, na watumishi wako wote ambao Mungu wamehudumia mkutano huu. Tunarudisha utukufu, heshima, mamlaka, uweza na nguvu virudi kwako wewe wa milele, wewe ujae tena. Nasi Bwana tunaomba neema yako ya kukungoja, ya kwamba utakaporudi katika mawingu tuwe tayari kuondoka na wewe. Baba, tunakushukuru. Asante tunapotawanyika mahali hapa, tunajiachilia mikononi mwako Bwana, chini ya ulinzi wako, chini ya damu yako Yesu Kristo ya thamani, ukatutunze na kutulinda tukawe salama. Tunapoondoka kwa vyombo vya moto tukawe salama, tunapoondoka kwa miguu tukawe salama, walioko majumbani wakawe salama, na mahali hapa pakawe salama, maana ni mahali pa kukimbilia, pana uzima. Hata yule ambaye hajaja leo atakuja siku nyingine, maana mahali hapa pana uzima. Umetajwa wewe Bwana wa mabwana. Baba, utukuzwe, uhimidiwe. Mioyoni mwetu tuna shukrani nyingi, tukianza kusema hatutamaliza, lakini elewa tu Bwana, tunasema asante kwa yote. Nasi Mungu tunanyoosha mikono yetu juu, tunakushangilia wewe Bwana wa mabwana, tunakupa wewe utukufu, kelele. Pigie Mungu kigelegele chako, mpigie Mungu mluzi wako, pigia makofi Bwana Yesu, pigia tena na tena na tena. Ametenda, ametenda, ametenda kwa ukubwa huyu Yesu. Haleluya.
Ninawatakia baraka za Bwana katika jina la Yesu. Bwana awalinde na kuwatunza kwa utukufu wake. Bwana wape wiki ya baraka inayoanza kesho kwa jina la Yesu. Watoto wetu wako likizo, likizo yao iwe ya baraka na ya amani na furaha nyumbani kwa jina la Yesu. Watoto wetu wawe baraka katika kipindi hiki na wakafanyike faraja kwetu kama familia katika jina la Yesu. Bwana akawape chakula na maji ya kunywa yaliyoponywa kwa jina lake mwenyewe. Bwana akawajibu mahitaji yenu yote ambayo mmekuwa mkimuomba katika wiki hii katika jina la Yesu. Ninawaombea neema ya Bwana iwatunze mnakwenda makazini kesho, kwenye biashara, na Bwana akawape kibali katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uende nanyi katika jina la Yesu. Amen.